الرحمن الرحيم. الحمد لله اللطيف الرؤوف المنان الغني القوي السلطان الحكيم الكريم الرحيم الرحمن الأول فلا شيء قبله، الآخر فلا شيء بعده، الظاهر فلا شيء فوقه، الباطن فلا شيء دونه، المحيط علما بما يكون وما كان، يعز ويذل ويفقر ويغني ويفعل ما يشاء بحكمته، كل يوم هو في شان. أرسى الأرض بالجبال في نواحيها، وأرسل السحاب الثقال بما يحييها، وقضى بالفناء على جميع ساكنيها، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي المحسنين بالإحسان. أحمده بالصفات على الصفات الكاملة الحسان، وأشكره على نعمه السابغة، وبالشكر يزيد العطاء والامتنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الملك الديان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث للإنس والجان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما توالت الأزمان وسلم تسليما. المجلس الثاني، مجلس يبيلي في فضل الصيام، katika kuelezea fadhila za funga, fadhila za kufunga. Al-muallif rahimahullah ta'ala ameanza majlisi hii kwa utangulizi niliotangulia kusoma, ambao maana yake ni alhamdulillah al-latifi ar-raufi al-mannan. Sifa njema zote ni zenye kumthibitikia Allah al-Latif. Inakuja al-Latif kwa maana mbili. Moja ya maana zake ni mpole, aliyempole mno, lakini pia katika maana zake ina maana ya mjuzi wa habari za ndani, kama al-Latif al-Khabir, mjuzi wa ndani, ni habari za ndani, mjuzi wa habari. Hapa al-Latif kwa maana ya upole, kwa sababu ya kuja ar-Rauf pia al-Mannan. Alhamdulillah, sifa njema zote ni zenye kumthibitikia Allah au ni zenye kumstahiki Allah al-Latifi, aliyempole mno, ar-Raufi pia mpole, al-Mannan mwingi wa kutoa, mwingi wa kuneemesha, al-Ghani aliyemkwasi, yani alijitosheleza. Al-Ghani aliyemkwasi, aliyejitosheleza, kwa maana hahitaji chochote kwa yoyote. Al-Qawi sultan, mwenye nguvu. Al-Qawi mwenye nguvu, as-sultan mwenye nguvu za mamlaka, yani aliyemfalme, mwenye kutawala. Al-Halim al-Karim, aliyempole aliyemkarimu. Ar-Rahim ar-Rahman, mwenye kurehemu, mwingi wa huruma. Ar-Rahim ni sigha inafahamisha kutaaddi kwa mwingine, kwa maana neema zake, rahma zake zinataaddi kwa viumbe. Birrahim na Arrahman ni sifa ya mubalagha inafahamisha imtila, kwa maana mwingi wa rehma. Al-awwali, aliye wa mwanzo, fala shay'a qablahu, hapana kitu kabla, hapana kitu chochote kabla yake, kwa maana hakuna kitu kilichomtangulia Allah, wala hakuna kitu kilichokuwa pamoja naye kwa ukale, kwamba kuna hicho kilikuwepo tangu hapo alipokuwepo Allah jalla wa ala. Vitu vyote vimekuja baada yake. Al-akhir, na yeye ndiye wa mwisho, fala shay'a ba'dahu, hapana kitu chochote baada yake. Hakuna kitu ambacho kitakuwa baada ya Allah jalla wa ala. Al-dhahir, yeye ndiye aliye juu, fala shay'a fawqahu, hapana kitu chochote juu yake. Hakuna kilichokuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati wala kwa qahar wala kwa chochote, kwa nguvu, kwa dhati, kwa cheo.
Vyote Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya hivyo, yuko juu ya hivyo. Al-batin, aliyejificha, fala shay'a dunahu, hakuna kitu ndani yake. Al-muhit ilman, ni mwenye kuzungukia kwa elimu, bima yakunu, kwa kile kinachokuwa hivi sasa, wa ma kan, na kile kilichokuwa kabla. Vyote amevizungukia kwa ilmu, kwa kile ambacho kilishakuwa hapo kabla na kinachokuwa hivi sasa na kinachoendelea, na vyote Allah subhanahu wa ta'ala amevizungukia kwa ilmu. Yu'izzu, hakusema hapa yu'izzu man, kwa yu'izzu ala al-itlaq, yeye ndiye anayetia, ndiye anayetukuza. Yu'izzu ndiye anayetukuza, hutukuza chochote kile anachokitaka, akakifanya kitukufu, akakipa nguvu. Wayudhillu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakidhalilisha anachokitaka, kama ilivyokuja katika aya katika Al Imran na nyinginezo. Wayufqiru, na ndiye anayefukarisha, akamfanya huyo awe fakiri, muhtaji. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayefanya hivyo. Wayughni, na ndiye anayetajirisha, akampa huyu akamtajirisha. Wayafalu ma yashau bihikmatihi, na anafanya anachokitaka kwa hikma zake. Kila anachokifanya basi ni kwa utashi wake, hakutezwa nguvu. Na kadhalika kila anachokifanya basi ni kwa hikma. Anapomtia ufakiri fulani akamnyima, kuna hikma ndani yake. Anapompa fulani akamkunjulia, kuna hikma ndani yake. Hafanyi tu hivi hivi. Kwa hiyo hastahiki kulaumiwa pale atakapokuwa amempa fulani na akamnyima fulani, au amemtukuza fulani akamdhalilisha fulani. Hastahiki kulaumiwa katika hilo, kwa sababu anafanya hayo kwa hikma. Anatujua sisi waja wake tulivyo. Wengine wakipewa izza wanatakabbar juu ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa ni sababu ya kufuru. Wengine wanapopewa mali, wanapotajirishwa, ndio wanazidi jeuri, wanaacha njia sawa sawa. Kwa hiyo Allah anafanya hivyo kwa hikma. Kula yaumin, katika kila siku, huwa fi sha'i, yeye katika jambo jingine. Kila siku anafanya, yuhyi wa yumitu, anauisha, anafisha, anaruzuku, yughni wa yufqir, yudhillu, yu'izzu wa yudhillu. Kila siku na kila wakati Allah yuko katika shani nyingine subhanahu wa ta'ala. Arsal ardha biljibali, ameikita ardhi kwa majabali, yani ameithibitisha ardhi kwa majabali, fi nawahiha, katika pambizo zake, kama alivyosema katika ayat, wa alqa fil ardi, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, na ameweka katika ardhi majabali yaliyo madhubuti ili isije ikawabetua nyinyi, wa anhara wa subula la'allakum tahtadun, na ameweka mito, ameweka njia ili mpate kuongoka katika njia hizo, wa alamati, na ameweka alama nyingi tu, wa bin najmi hum yahtadun. Kwa hiyo wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa arsa fil ardi aljibala au biljibali, akaithibitisha ardhi kwa majabali, fi nawahiha, katika pambizo zake, wa arsala as-sahaba athiqal, na akaleta akapeleka Allah mawingu mazito, bima'in, yakiwa pamoja na maji, bau lilmusahaba bilma'i, ay mashuban bilma'i, yuhyiha, maji ambayo yatahuisha hiyo ardhi, kama kule alivyosema bal anzala minas samai ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nari ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال وهو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. وينشئ السحاب الثقال، ndiye anayeanzisha mawingu mazito. Wayursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha, kabla yake imekuja, lakini wayunshi'u as-sahaba athiqal, na yeye ndiye anaanzisha mawingu mazito ili yabebe maji, kisha maji yale yanakamuliwa Yanamwagika katika ardhi kwa kiasi anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema waqadha bil fana'i ala jami'i sakiniha, na akahukumu akakadiria kutoweka kwa wakazi wake wote. Watu wote walioko juu ya ardhi watatoweka. Kullu man 'alayha fanin, kila aliye juu yake ya ardhi ni mwenye kutoweka, vyote vitaisha. Liyajzi alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale ambao wametenda uovu, ili awalipe wale ambao wametenda uovu bima amilu, kwa kile walichokitenda. Pia inaweza ikawa ma masdaria, ay biamalihim, kwa sababu ya amali zao, kama mausula au masdaria, yote sawa. Bima amilu ay billati amilu au billadhi amilu au bima amilu biamalihim, kwa sababu ya amali zao. Wayajzi almuhsinin, na walipe wenye kufanya wema, bil ihsan, kwa wema, awalipe wema na wao kwa sababu wametenda wema. Ahmaduhu ala sifati alkamilati alhisan, ninamuhimidi yeye Allah kwa sifa zake, juu ya sifa zake zilizokamili zilizokuwa nzuri. Wa ashkuruhu ala ni'amihi, na ninamshukuru yeye juu ya neema zake, asabighati, zenye kuenea, zenye kuwafunika watu, zikawaenea moja kwa moja watu. Neema zake zimetufunika sisi na zimetuenea kila namna, kila upande, kila wakati. Wabishukri, na kwa sababu ya kumshukuru, yazidu al-ata'u walimtinan, kunazidi kule kutoa, kunazidi kutoa na kuneemesha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, wata'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbuka alipowatangazia Mola wenu kwamba mkishukuru nitawazidishia. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, almaliku ad-dayyan, mfalme mwenye kulipa. Ad-dayyan, mwenye kulipa, atawalipa watu, ndio maliki yaumiddin, mwenye kulipa, mwenye kumiliki siku ya malipo, ikaitwa yaumuddin, siku ya malipo. Yeye ni ad-dayyan, mwenye kulipa. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake, almab'uthu ila al-insi wal jan, mwenye kutumwa kwa watu na majini. Ametumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu na kwa majini. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, amsalie Allah juu yake na juu ya ali zake na masahaba zake, wattabi'ina lahum biihsan, na wenye kuwafuatia wao kwa wema. Ma tawalat alazman, muda wa kufuatana zama, muda wa kufuatana zama, muda wa kuwa zile zama zinafuatana. Wasallama taslima, na ampe amani kumpa amani. Ikhwani, enyi ndugu zangu, yani takdiri yake ya ikhwani, munada mansub, na ya yana adatu nidani mahdhuf wa alamat nasbihi alfatha almuqaddara, kwa sababu ya haraka ya munasaba yao ya mutakallim. Ikhwani, enyi ndugu zangu, i'lamu, jueni, anna as-sawma, kwamba saum min afdali alibadat, ni katika ibada zilizo bora zaidi, wa ajalli taat, ni katika taa zilizotukufu zaidi. Jaat bifadlihi, zimekuja kwa kutaja fadhila zake, al-athar, athari nyingi, yani zimekuja athari nyingi, mapokeo mengi yaliyokuja kutaja fadhila za saum. Wa nuqilat fihi baina an-nas, na zikanukuliwa katika hizo fadhila baina an-nas, kati ya watu, al-akhbaru, khabari, yani zimenukuliwa habari kuhusu fadhila za saumu baina ya watu, habari nyingi tu. Wa nuqilat fihi, na zimenukuliwa kuhusu hiyo saumu baina an-nas, baina ya watu, al-akhbaru, habari nyingi, hadithi nyingi zimekuja kutaja fadhila za saumu. Famin fadhaili saum, na miongoni mwa fadhila za saum, anna Allah ta'ala katabahu ala jami'i al-umam, Katika fadhila za saumu ni kwamba Allah ameifaradhisha saumu juu ya ummati zote, wa faradhahu alaihim, na amefaradhisha juu yao. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu saumu, kumefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kulivyofaradhishwa juu ya wale ambao walikuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Walaula annahu ibadatun adhima, na lau kwamba isingekuwa hiyo saumu ni ibada kubwa, la ghinan lilkhalqi an at-ta'abbudi biha lillah, hapana kujikwasia, hapana kujitosheleza kwa viumbe kuacha kumwabudu kwa ibada hiyo Allah. Wa amma yatarattabu alaiha min thawab, na yale ambayo yanapatikana juu yake katika thawabu, lau kama si hayo, ma faradhahu Allahu ala jami'il umam, asingeifaradhisha Allah juu ya umati wote, asingefaradhisha Allah juu ya nyumati zote. Lau kama ingekuwa sio ibada kubwa, basi isingefaradhishwa kwa umati wote, wangepewa baadhi ya umma tu, lakini kwa sababu ni ibada kubwa wamefaradhishiwa watu wote. Walaula annahu ibadatun adhima, na lau isingelikuwa hiyo saumu ni ibada kubwa, la ghina lilkhalq, la ghina lilkhalqi an at-ta'abbudi biha lillah, hakuna kujikwasia, yani kujitosheleza kwa viumbe kuacha kumwabudu kwa ibada hiyo Allah. Yani viumbe hawawezi kujitosheleza wakaiacha ibada hiyo wasimwabudu Allah kwa ibada hiyo. Utaabudu vipi wewe ikiwa hakuna saumu kwako? Kwa lazima ufunge. Wa amma yatarattabu alaiha min athawab au min thawabin, na yale ambayo yanapangika juu yake, yanapatikana juu yake katika thawabu. Lau kama si hayo, ma faradhahu Allahu ala jami'i al-umam, asingeifaradhisha Allah hiyo saumu juu ya umati zote. Wa min fadaili as-sawmi fi ramadhana, na miongoni mwa fadhila za saumu katika mwezi wa Ramadhani, annahu sababun limaghfirati dhunub, kwamba hiyo saumu ni sababu ya kusamehewa madhambi, wa takfiri sayiat, na kufutiwa na kusitiriwa maovu. Allah anayafunika yale maovu, kwa sababu wewe unapotenda maovu wasahau kwamba ulifanya ubaya fulani. Sasa ikiwa umetubu kwa Allah na ukamtaka msamaha na Allah akakubali maombi yako na toba yako, yale uliyoyatenda atayabadilisha, yatakuwa mazuri, yale maovu yatakuwa ni mema, na atayasitiri watu wasiyaone huko siku ya Kiyama, siku ambayo yauma tubila sarair, siku zitakapodhihirishwa siri, watu wengine watafedheheshwa, wengine watasitiriwa. Nasallallahu ta'ala an yaghfira lana dhunubana wa yukaffir anna sayyi'atina. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa katika sahihi mbili kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani, imanan, kwa kumwamini Allah, wahtisaban, na kwa ajili ya kutarajia thawabu, kwa ajili ya kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye aliyotangulia katika madhambi yake. Allah atamsamehe yaliyopita. Yani imanan billahi wa ridan bi fardiyati as-sawmi alayhi, maana kwa ajili ya kumwamini Allah na kwa kuridhika kule kufaradhishwa saumu juu yake. Umeridhika kwamba hii ibada hii alhamdulillah Allah amefaradhisha juu yetu, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, ukaridhika kwa hilo. Wahtisaban li thawabihi wa ajrihi, na kwa ajili ya kutarajia thawabu zake na malipo yake na ujira wake. Lam yakun karihan li fardhihi, hakuwa ni mwenye kuchukia kule kufaradhishwa kwake. Hapa ismu masdari na maana ismu maf'ul. Lam yakun karihan, hakuwa ni mwenye kuchukia lifardhihi, kwa kule kufaradhishwa kwake. Wala shakan fi thawabihi wa ajrihi, wala si mwenye kutia shaka katika thawabu zake na ujira wake. Fa inna Allaha yaghfiru lahu ma taqaddama min dhanbi, hakika Allah atamsamehe yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Wa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidha, na iko katika sahihi Muslim Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu vile vile, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, as-salawatu al-khamsu, sala tano, waljum'atu ila al-jum'a, na jum'a mpaka al-jum'a, wa ramadhanu ila ramadhana, na ramadhani mpaka ramadhani, mukaffiratun ma bainahun, ni zenye kufuta au hivyo ni venye kufuta yale madhambi yaliyopo kati yao, madhambi yote ambayo katika siku hizo swala tano, kutoka swala moja kwenda swala nyingine, adhuhuri mpaka al-asr, katikati watu husamehewa madhambi hapo. Umeswali adhuhuri ukaenda ukaswali al-asr, kile kitambo cha katikati pale wewe husamehewa madhambi. Ijumaa mpaka Ijumaa, wiki mpaka wiki, yani kutoka Ijumaa hii mpaka Ijumaa hii, maadamu ulihudhuria kwenye Ijumaa na ukahudhuria Ijumaa nyingine, basi hapa utakuwa unasamehewa madhambi. Hivyo hivyo Ramadhani mpaka Ramadhani. Hivi vitu ni vyenye kufuta yale madhambi yaliyoko baina yao. Lakini wakati gani? Idha jtunibatil kabairu, yatakapoepukwa madhambi makubwa. Ikawa wewe wajitahidi kujiepusha na madhambi makubwa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Nisa, endapo mtajiepusha na yale madhambi makubwa mnayokatazwa, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, tutawasamehe nyinyi madhambi yenu madogo, tena wanudkhilukum mudkhalan karima, katika aljanna yani. Kwa hiyo idha jutunibatil kabair, pindi.